Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kuanzia dribbles, 1-2 aliocheza na Kibu Denis na goli aliofunga. Tofauti yake kidogo tu ni kwamba moja ilitokea kushoto, moja imetokea kulia, lakini same movement, watu ni wale wale ambao wamehusika.
Yeah.
Sawa. Na Pape sasa anafikisha goli 6 akiwa na assist 5, wakati Kibu Denis anafikisha goli, ana goli 8 mpaka sasa na assist 4, ndio top scorer wa timu ya Simba.
Wa timu ya Simba.
Simba walipiga ila mashuti mawili tu on target na yote alikuwa magoli. Kwa hiyo jana alikuwa wakimlenga tu Shabani
Yes.
Walikuwa moto, walikuwa na mtungua wanavyoweza
Kado, Mtibwa wanaokota kunyavu. Lakini Sakho mechi tatu za mwisho za Simba katika sasa Simba ya Matola
katika Simba ya Matola.
Yes. So
kahusika na goli 7 katika goli 8 walizofunga Simba.
unasema?
Sakho yuko on fire kweli kweli.
Hebu rudia hiyo.
Sakho katika Simba ya Matola kahusika na goli 7 katika goli 8 walizofunga Simba, kwa maana ya kuassist pamoja na kufunga.
Ndio.
Sawa. Sasa anaungana, ukiangalia hapa katika mchango huu
Wa pasi assist.
sasa hivi jumla ana goli 11 ambazo amezisaidia Simba msimu huu mpaka sasa. Top scorer wa Simba hadi sasa ni Kibu Denis mwenye goli 8 na assist 4, wakati top assist ni Sakho akiwa nazo 5, akiungana na Shabani Juma, Lusajo pamoja Fiston Mayele pamoja na Brahmani Musa, wote wana 5.
Assist 5.
Tukija sasa kwenye mchezo wenyewe, vitu ambavyo jana niliangalia ni vichache tu, sikutaka kufanya vitu vingi. Niliangalia shot on target ambazo Simba walikuwa nazo 2, Mtibwa walikuwa nazo 6. Shot off target Simba walikuwa nazo 5, Mtibwa 8. Nafasi ambazo walitengeneza Simba zilikuwa 10, Mtibwa 7. Nafasi kubwa ambazo Simba walizikosa, hakuna nafasi kubwa ambayo Simba walitengeneza wakaikosa, lakini nafasi 4 ambazo walizikosa Mtibwa Sugar ndio zilifanya matokeo ya tofauti hivi. Mayanja nafasi 3 clear ambazo angeweza kufanya chochote.
Kuweka mpira kwenye nyavu.
Nafasi ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya sekunde za mwanzoni kabisa, alizawadiwa mpira na Wawa na akawa 1v1 na Kakolanya, lakini akashindwa kuzitumia ile nafasi.
Kosa la Pascal Wawa
Na zikaja nafasi 2 tena kipindi cha kwanza, jumla nafasi 3 kwa Mayanja na kukamilisha nafasi 4
kwa Mtibwa Sugar.
kwa Mtibwa Sugar. Lakini ukiangalia cross walizopiga Simba ni 20 kwa 6, dribbles ni 14 kwa 16. Na ukiangalia kwa dribbles bado Sakho anaendelea, alikuwa na dribbles 6 zilizokamilika jana, lakini kwa upande wa Mtibwa ni yule ni fullback yule Aidan anaitwa somebody,
Fullback Omar Sultan,
alikuwa anatokea Michael Aidan Mhesa akiwa naye ana dribbles 7 zilizokamilika, lakini saves Kakolanya alikuwa nazo 4,
Michael Aiden Mhesa, winga ya upande wa kulia hiyo.
Hiyo ndio Ismail Mhesa.
goalkeeper Ismail Mwesa Goalkeeper wa Kado hakuwa na save yoyote.
Ismail Mhesa.
Cross save Kakolanya amefanya 3 ambazo kama angeziacha pia
Yeah.
Yeah.
zilikuwa zinaweza zikaingia katika nyavu.
Nyavu.
Kwa hiyo hii ndio Simba ya Matola na takwimu zake, na mimi niishie hapa.
Na Anuari hapo hapo kwa kuongezea, kwa mujibu wa Azam TV huku Pape anaongoza kwa assist mpaka hivi sasa, ana assist 6, anafuata Fiston Mayele assist 5, Lusajo assist 5, Shaban Juma 5, Pius Buswita yeye ana 5, Kibu Denis ana 4, sahihi, Faisal Salum ana 4, Kasum Haruna ana 4, Tepsie Evans ana 4, Victor Akpan ana 4, Shomari Kapombe ana 4, Hassan Nasoro ana 4, Christian Nziga ana 4 pamoja na Bakari Ngalema yeye ana 4.
Abubakar Ngalema wa Dodoma huyo.
Yaani ni kweli Pomkai, kuna assist moja hapa niliimisi mpaka kwa sababu kabla ya kuingia katika duru ya Matola alikuwa nazo 2 na sasa hivi kaweka 4.
Yes, kwa hiyo yes, so dakta ulimisi Yeah.
Yani kweli ana 6. Kwa hiyo hapo jamani, shukrani, umeniweka sawa.
So dakta.
Namba ziko nyingi, kwa hiyo unaweza kuwa una miss hapa na pale. Tuendelee kukumbushana.
Hizo ndio takwimu za mechi ya jana ya Simba dhidi ya Azam, dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa twende katika mechi yenyewe.
Najua kwa nini umewataja Azam FC. Tunakuja nao hao. Hao wana mambo makubwa sana yanaendelea.
Twende katika mechi yenyewe. Nasri, kuna tofauti gani ya Simba ya Matola na Simba ya Pablo? Simba ya Matola imepata ushindi katika mechi tatu.
Zote ambazo yeye amesimama kama caretaker.
Nafikiri ni uhuru ambao amewachia wachezaji. Nilikuwa namsikiliza jana baada ya mechi, anasema hataki kabisa kuwa limit wachezaji wake, haswa wachezaji wa kuanzia kwenda mbele kina Sakho, Banda pamoja na Kibu Dennis. Na hata ukiangalia upatikanaji wa goli la kwanza ambalo amelifunga Kibu, wachezaji wote hao watatu ambao nimewataja walikuwa wamecombine upande,
Kalifunga Sakho.
Goli la kwanza yes.
yes, ambalo kafunga Sakho, walikuwa wamekuja upande wa kushoto. Kwa hiyo hakuna ile limitation ya kwamba mchezaji kama unatokea winga ya kulia basi kwenye move yoyote unatakiwa kubaki huko, ama mchezaji kama unatokea winga ya kushoto kwenye move yoyote unatakiwa kubaki huko. Amewaachia huo uhuru wa kwamba kama kuna move wanataka kucombine wote kwa pamoja wanaweza wakacombine. Na kiuhalisia goli mzizi wake kabisa limetoka kwa Erasto Nyoni. Chini ya Matola nafikiri mechi zote tatu Erasto ameanza na mchango wake umekuwa mkubwa sana. Half switch ambayo ameipiga kuelekea kwa Gadiel Michael kiuhalisia ndio half switch ambayo imeenda kuzaa goli. Gadiel alivyoenda kuipeleka kwa Kibu nani huyu Sakho.
Kwa Sakho.
Sakho alikuwa anaonekana yupo kwenye eneo la katikati ya uwanja. Unaona kabisa Kibu licha ya kwamba kwenye lineup alikuwa anaonekana anatokea upande wa kulia, lakini alikuja katikati ya uwanja na akaconnect vizuri na Sakho. Na nafikiri kwenye mechi ya KMC pia walifanya hivyo hivyo. Na ni kitu ambacho amekifanya kwenye mechi mbili mfululizo, ni kama tayari washaanza kujuana tabia, na inawezekana kwenye mazoezi hicho kitu inawezekana akawa anakifanyia kazi, na acceleration ambayo aliifanya Sakho kwenye ile move. Umeona kabisa Kibu hakutaka hata kuutuliza ule mpira. Baada ya kupigiwa na Sakho, pale pale akauconnect kwa mbele kidogo, Sakho akaenda akaupitia na hadi akaenda kufunga goli. Utasifu acceleration ambayo aliifanya, na ukiangalia kiuhalisia ma center back ambayo waliwa line up jana Mtibwa wengi ni wakubwa. Kwa hiyo kama wanakutana na mchezaji ambaye ana umbile dogo afu ana accelerate kwa speed ile, inakuwa ngumu kuweza kumzuia Oscar Masai pamoja na nani yule Ibrahim, wote ni wakubwa.
Ana speed. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao kuweza kumfeel Sakho kwenye ile situation. Na kitu chengine ambacho utakisifu kwake ni finishing yake. Mimi moja ya kitu ambacho sijawahi kuwa na doubt na Sakho ni finishing yake. Amekuwa na ugumu wa kuwa kwenye matukio, kwenye maeneo sahihi ya kupokea mpira, lakini kama mpira unamdondokea kwenye eneo sahihi anakuwa na finishing nzuri sana. Jana kirahisi kabisa, kama ingekuwa ni mchezaji mwingine labda angeamua kuchop ule mpira, lakini ashaona kabisa Kado alikuwa anajaribu kuclose ile gap, amemkaribia. Kwa hiyo kama ule mpira anaupiga chini, ilikuwa ni ngumu kwa yeye Kado kuweza kushuka chini ghafla na kuupata tena ule mpira. Kwa hiyo amekuwa na hiyo finishing nzuri. Na nafikiri kitu ambacho kimeongezeka kwa huyu Sakho ambaye yupo chini ya Matola, amekuwa na athari kubwa pindi ambapo amekuwa hana mpira. Kwa muda mrefu tulikuwa tunamuona Sakho ambaye anataka zaidi mpira mguuni, akiwa na mpira mguuni anajaribu kufanya mambo mengi, lakini hivi sasa inaonekana kama ameisimplify game yake. Akiwa na mpira saa nyingine anawaamini hata wenzake, na ndio maana hizo one two zinatokea za kufunga magoli, kwa maana kwamba hataki kila kitu yani kiamue yeye, yani hey, yes, anaachia mpira, unaona anafanya movement, anaenda kufunga goli.
Yani faster faster anaachia yani.
Kwenye mechi nafikiri dhidi ya Mbeya City, angalia magoli yote mawili ambayo amefunga. Ni mpira tu mrefu ambao umetoka kwa Mzamiru Yassin, kafanya movement kuelekea mbele, goalkeeper kajaribu kumdaka, tayari goli. Ama kuna lile goli jingine unaona kabisa hajahusika sana na kukaa na mpira, lakini anafanya move, anakuwa kwenye maeneo sahihi, anapokea mpira na anafunga. Na ndio maana haishangazi kuona kwenye magoli 8 ambayo amefunga Simba kwenye hizi mechi tatu zilizopita, amehusika kwenye magoli 7.
Imehusika.
Goli moja tu peke yake ndo ambalo hajahusika, goli ambalo alifunga Peter Banda na assist ilitoka kwa Mhilu. Kwa hiyo amekuwa effect zaidi pale ambapo anakuwa hana mpira na kwa kiasi kikubwa ana